Lakini mfumo wa utendaji wa wizara una changamoto. Moja ni zile mamlaka za utendaji. Ukitoka kwenye mfumo wa wizara pale, ukifika kwa kamishna wa mkoa, kushuka kule chini, wale jamaa wanaishi kama vile wako kwenye mbingu nyingine, yaani hawapo kwenye wizara yetu. Lakini nilipofuatilia nimekuta walisharudishwa, walikuwa huko lakini wamerudishwa kwenye mfumo wa wizara. Wale wanaofanya kazi chini ya halmashauri, sijui nini nini nini, sawa. Unakuta kamishna kufanya kazi nao kama anawaomba, na hana meno yake 100% katika kuwa monitor wale movement zao, na shida kubwa iko kule. Ndio wanaogawa viwanja ovyo, ndio wanaosimamia mipango ovyo. Akikwambia, akipeleka ripoti kwa kamishna kwamba amepima viwanja 10, ujue pale pana 10 vingine anatembea navyo mkononi. It's a lot of problem. Sasa wale kwa kuwa tunawalipa mshahara sisi, waondoweni kwenye halmashauri, wawajibike kwa kamishna wa mkoa, wapangiwe kazi na kamishna wa mkoa. Halmashauri TAMISEMI nini, waombe kwenye ofisi ya kamishna wa mkoa. Hapo utaona hata ile management ya namna tunavyoweza kusupervise kwenye ardhi tunaweza tukasimama vizuri. Kwa sababu hata lile issue ya Dar es Salaam haikuharibiwa na kamishna wala maafisa wa ardhi huku, ni wale wa kule chini.
Sisi katika mikoa yetu ni lazima tuhakikishe kwamba swala la data tunalipa kipaumbele sana, data safi, lakini pia tu capture wananchi wote ambao wana ardhi katika maeneo yetu, wale ambao wana hati, wale ambao wamepimiwa hawana hati, hata wale ambao hawajapimiwa. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema sawa, mtaongeza makusanyo katika watu ambao wamepimiwa. Je, wale ambao hawajapimiwa si watakuwa wapimiwi? Sasa akiona uvivu kwamba tukipimiwa tutakuwa tunachajiwa hela. Akasema hapana, tuna mechanism ambayo tutahakikisha kwamba kila mtu analipia. Lakini tunakuwa na changamoto wakati mwingine ya coordination, kufanya kazi kama timu. Inapokuja swala la makusanyo, anaachiwa tu land officer kwamba huyu ndio hangaike na makusanyo. Hata kwenye halmashauri zetu inapokuwa swala la makusanyo, surveyor anaona kama vile sio kazi yake. Sio maeneo yote, kuna baadhi ya maeneo. Sasa nadhani kazi moja kubwa pia na ambayo natakiwa tuisimamie kwa kikamilifu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na coordination ambayo iko proper, tunafanya kazi kama team, na mwisho wa siku tunafanya as a block. Kama ni Dodoma, basi block nzima ya Dodoma inapokwenda kwenye makusanyo, basi inahangaika kama block moja, pasio na ile kwamba hii kazi ni ya afisa ardhi, hii sio ya sisi, hii kazi ni ya kamishna. Hapana, ni lazima tuwe pamoja. Kwa hivyo tutakuwa na namna ambavyo tutakuwa na hii message ya kushirikiana kwa wote kama block moja.